Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hatuwezi kukubali watu wanatumia tumia udini, wanamsema rais vibaya. Rais ndio baba wa Tanzania wote, ndiye mzazi namba moja wa Watanzania wote. Rais ndiye mzazi namba moja wa Watanzania wote, ndiyo baba namba moja wa Watanzania wote. Utakubalije baba yako atikiswe na chezewe chezewe, ashikwe shikwe? Unakubali vipi wewe kama kiongozi? Ndio mimi nasema pengine waniombeage mimi niwe mwanaharakati hivi hivi, niwe nakula ugali wangu wa muogo na matembele, maana kwangu mimi wasingepita wala wasingecheza cheza hivi. Zitto analeta taharuki, halafu ninamuona yuko jukwaani Kigoma. Mambo ya ajabu sana, na ushahidi upo. Unapomsema rais kwamba amekufa, anaumwa, si kalazwa, si ana malaria, si ana nini, wewe ni nani? Serikali hii ina msemaji wa serikali, ina msemaji wa Ikulu, ina msemaji wa chama. Unamsema rais, wewe ni nani? Halafu wewe huyo huyo tena unaanzisha ajenda, unaanza kutafuta huruma tena. Wewe ni nani unayemsema rais? Wewe ni nani? Sasa mambo haya lazima tuwe makini na hichi kinachoendelea. Hatuwezi kuacha ujinga huu uendelee. Sisi wanaharakati tutapambana nao, ikiwa jua, ikiwa mvua, ikiwa asubuhi. Sasa naomba niwataje hao vijana ambao wanatumika kumdhalilisha rais na serikali yake katika maeneo mbalimbali ya dunia. Wa kwanza anaitwa Semkae Kilonzo. Semkae Kilonzo. Huyu yuko kwenye Policy Forum. Kuna mtandao mmoja wa Policy Forum. Yuko kule. Na kuna mtu anaitwa Martin Maranja Masese. Martin Maranja Masese. Na kuna mtu anaitwa Rafael Ongangi. Rafael Ongangi ni msaidizi wa Zitto, yuko Kenya. Huyu anatumika sana kumtukana rais sana sana tu. Yuko Kenya. Na kuna mtu anaitwa Bolen Ngeti. Na kuna mtu anaitwa Tito Magoti. Kuna mtu anaitwa Fatuma Karume, nishamtaja huyo. Na kuna mtu anaitwa Turuweni Makamba. Lakini pia kuna mtu anaitwa Edwin Ndeketela. Huyu mtu anatoka Tanzania Mpya. Kuna kitu kinaitwa Tanzania Mpya. Video zinatengenezwa Tanzania Mpya. Kuna mtu anaitwa Martin MM. Na kuna mtu anaitwa Alan Kiruvia. Kuna mtu anaitwa Asbet Ngurumo. Na kuna mtu anaitwa Jeffrey Smith. Huyu ni Kachero ambaye ni mtu wa karibu sana wa Tundu Lissu. Jeffrey Smith. Huyu ni mzungu, lakini ndio wako kwenye harakati za kutaka rais aanguke. Mtafuteni kwenye mitandao mule. Ana taasisi yake inaitwa Vanguard Africa. Inajihusisha na mambo ya demokrasia, lakini wanatengeneza migogoro. Ni taasisi ambayo inatengeneza migogoro katika nchi za Afrika. Kuna mtu anaitwa Upendo Ngonyani. Huyu yupo karibu sana na Maria Sarungi. Na kuna mtu anaitwa Makuru Robert. Kuna mtu anaitwa William Anderson. Alafu kuna mtu anaitwa Emmanuel Kivuyo. Sasa Wito wangu, hawa watu wanapaswa kushughulikiwa, washughulikiwe kwa maslahi ya nchi yetu. Wakati baba wa taifa anaanzisha nchi hii na hayati mzee wetu Karume, waliamini ya kwamba Tanzania itaendelea kuwa moja, Tanzania itaendelea kuwa na mshikamano, Tanzania itaendelea kupata maendeleo chini ya viongozi wanaoteuliwa na kuchaguliwa na wananchi. Sasa kumekuwa na tabia mbaya. Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kibaya kipi? Naomba niwaulize, labda wenzangu mnisaidie. Watanzania tulisema tunamhitaji rais mkali. Watanzania tulisema tunamtaka rais asiyesafiri. Leo hii Rais Magufuli hasafiri. Anatembelea mikoa yote ya Tanzania. Anakutana na wananchi mmoja mmoja. Anauliza shida zao, matatizo yao. Wanajadiliana pale kwa pale. Wakijadiliana, rais anatatua shida zao hapo hapo, kama kwa kupitia viongozi alioambatana nao ama kwa kupitia wasaidizi wake, anatatua shida hapo hapo. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais anafanya kosa gani mpaka watu wanataka kumtabiria mabaya, wanamuombea mabaya, na ni genge la watu 10 tu? Yaani hiyo timu ina watu wasiozidi 10 na vijana 20. Wako Ujerumani, wako Marekani, wako Kenya, wako Tanzania. Hawa walioko Tanzania hawa kwa nini wasikamatwe? Lakini hawa watu walioko nje hawa, mbona Kagame anaweza? Tanzania mbona Mwalimu alikuwa anawafuata huko huko na anawashughulikia huko huko? Kwani Wamarekani wao nchi yao si ni huru wale? Kwa sababu hatuwezi tukakubali watu wanataka kuchezea nchi yetu kana kwamba unapomchezea rais, kumbukeni unaichezea nchi. Rais ni mtu mkubwa sana. Rais ana mandate kubwa sana. Hasa tukikaa kimya hivi, halafu unakuta eti mimi nasema hapa, unajua watu wanapaswa kunishukuru tu. Haya mambo watu walikuwa wasemi. Mimi kama mtakumbuka nilisema, nilitaja majina ya wazee, nikasema kuna wazee wa CCM wale walikuwa wanajihusisha na kufanya upumbavu. Baadhi ya wazee wastaafu. Nikawataja majina, watu wakapiga kelele, msiba, Hashim wazee, Hashim wazee. Watu walikuja kuomba radhi. Si walikiri kwamba walikuwa wanafanya. Sasa wakati wa awamu ya 4 haya mambo yalikuwepo. Lakini yalikuwa yasemwi. Yaani mtu wanakaa vikao, wanasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, hakuna mtu aliyekuwa anasema. The same style walitaka tena awamu hii waendelee na vikao, tufanye hivi, tumuhujumu hivi, tumuhujumu hivi, watu waseme. Safari wamekwama, sisi tutasema. Tukipata taarifa yoyote tunaisema. Maana mimi ni mwanaharakati, mwanaharakati ambaye hana mipaka, ni mwanaharakati huru, kama ambavyo wapo wakina Karume ni wanaharakati, wale kina Fatuma, wakina Maria Sarungi ni wanaharakati, hata Zitto ni mwanaharakati, kina Tundu Lissu ni wanaharakati. Sasa wao waseme ya kwao na mimi nasema ya kwangu. Sasa hatuwezi kuacha kusema nchi ni yetu, hii nchi ikiharibika tunaharibika wote. Wazee tutaharibika, vijana wataharibika, watoto wataharibika, wote tutaharibika. Wala hatuwezi kukutana kama hivi. Naombeni Watanzania wenzangu mnielewe, sina nia mbaya na mtu. Haya mambo sio ya kuyachekea, sio ya kuyaacha. Kwa sababu Membe ameanzisha ile ameanzisha vijana, Membe anawalipa. Hao vijana wote wanalipwa, ni kazi. Yaani watu wanakaa asubuhi wanaamka wanaingia postmortem, ni vijana kabisa. Wanasema leo tuanze na lipi? Leo tuseme Mheshimiwa Rais kazimia. Wanasema. Na wakishasema wanapeana, wanatumiana, wanatumiana, wanatumiana. Wanaleta taharuki. Asubuhi tena wanakutana, hii tumefanikiwa. Sasa twende na ipi nyingine? Tuseme Mama Samia anakamatwa muda wowote. Wanatupia Mama Samia kukamatwa muda wowote. Kwa Kwa hiyo ni kazi, wanakaa asubuhi kwenye postmortem wanasema lazima tuseme, wanatupia na wanaleta taharuki. Tuseme Musiba amekamatwa na polisi, amepigwa vibaya sana mpaka amezimia. Hawa mkujua hata hiyo kwamba na mimi niliwahi nimesema kwamba nilipigwa na polisi mpaka nikazimia. Kwa hiyo wana vijana wakishasema hivyo wanasambaza, na ni wengi wanasambaza, wako nje, wako ndani. Lakini hawa walioko ndani kwa nini hawakamatwi? Kwa nini? Je, TCRA ndugu zangu hawaioni? Je, kitengo cha cyber cha polisi hakiwaoni? Je, tuna tatizo gani mpaka hawa wanajimwaga mwaga hawa? Na mimi sasa nimewatangazia vita rasmi. Nilimtangazia Mange Kimambi, namshukuru sana. Huwa sipendi kumtaja, namshukuru. Tulifanikiwa na tuko naye kwenye mstari. Namwambia Ansbert Ngurumo popote alipo, Tundu Lissu popote alipo, Zitto Kabwe popote alipo. Sasa na mimi nimeamua kujilipua. Wao wamejilipua kumdhalilisha rais, mimi najilipua kwa ajili yao. Kwa hiyo ukiwa chooni ujue Musiba yuko karibu. Ukiwa bafuni ujue Musiba anaweza kuwa yuko hapa. Wote including Zitto. Kama wao wanadhani kwamba wanaweza kumchezea rais tu, sisi wanaharakati wao tunamsupport tuko kimya, alafu wao ambao hawamsupport wanaendelea kuongea, hatutowakubalia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.